Ni mechi ngumu. Unajua mechi ya Simba na Yanga huwezi kuitabiri, imekuwa na vitu vingi sana ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja kumekuwa na vitu vingi sana. Ni ngumu sana kuitabiri kwa sababu ndio asili ya mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu inahusisha hisia za viongozi, hisia za mashabiki, hisia za wachezaji. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ni ngumu. Simba unaweza ukawakuta kwamba wako vibaya, lakini unaweza kuja wanacheza na Yanga wanaibuka wanacheza vizuri. Yanga unaweza ukawakuta wako vibaya, wanacheza na Simba wanakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nachojaribu kukwambia kwamba hii ni mechi ngumu sana, ni mechi ya dabi halisi kwa namna ambavyo imekuwa kwa miaka mingi, imekuwa ni mechi ya hisia kubwa sana, ina mambo mengi sana ambayo wakati mwingine huwa anajichomoza nje ya uwanja yanakuja kuhamia ndani ya uwanja. Ni mechi ngumu. Unajua mechi ya Simba na Yanga huwezi kuitabiri, imekuwa na vitu vingi sana ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja kumekuwa na vitu vingi sana. Ni ngumu sana kuitabiri kwa sababu ndio asili ya mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu inahusisha hisia za viongozi, hisia za mashabiki, hisia za wachezaji. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ni ngumu. Simba unaweza ukawakuta kwamba wako vibaya, lakini unaweza kuja wanacheza na Yanga wanaibuka wanacheza vizuri. Yanga unaweza ukawakuta wako vibaya, wanacheza na Simba wanakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nachojaribu kukwambia kwamba hii ni mechi ngumu sana, ni mechi ya dabi halisi kwa namna ambavyo imekuwa kwa miaka mingi, imekuwa ni mechi ya hisia kubwa sana, ina mambo mengi sana ambayo wakati mwingine huwa anajichomoza nje ya uwanja yanakuja kuhamia ndani ya uwanja. Nafikiri ni ukubwa wa kikosi, kwa maana ana wachezaji ambao wapo katika benchi ambao wanaweza kuweka mambo sawa pale ambapo wanapokuja kuingizwa. Hii ni mara ya pili anatoka katika benchi na kufunga dhidi ya Tanzania Prisons, pia alitoka katika benchi akaja akafunga.
Anaweka kambani.
Na nafikiri na Singida nafikiri alichangia nafikiri moja kati ya mabao ambayo Simba waliweza kufunga. Kwa hiyo ni upana wa kikosi, lakini pia Baleke kuna baadhi ya nyakati kama vile anashindwa kuendana na kile ambacho Robertinho anachokihitaji. Sawa, anacheza kama ni striker, lakini anakuwa anahama sana katika eneo lake na wakati mwingine anakuwa ni shida kwa wenzake. Nafikiri mwalimu Robertinho amepata kile anachokihitaji. Amemtoa Baleke, amemuingiza Pil pamoja na Miquissone, wamekwenda kuassist na mwingine ameweza kufunga. Kwa hiyo ni upana pia wa kikosi.